Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi, nitasimama tena. Kumbuka niwamo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Magonjwa yananiandama we, niombee. Nikifukuzwa kazini ndugu, niombee. Ndoa yangu imevunjika we, niombee. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Tukiwa shule, we used to be happy tukitumwa tuite mtu kwanza tukijua anaenda kuchapwa. Aki tulikuwa tunafurahia. Ati teacher amesema tuite nani? Hey, sasa mkikuja mnakuja mkihype ni kama ni kitu ya raha. Unaitwa aki utachapwa, utachapwa. That thing used to make us happy. Ukiona ni kama achapu unaenda unamsema mwenyewe. Teacher, you see this one did this and this. Hiyo kitu ilikuwa inanifurahisha sana nikiwa mtoto. So nilikuwa naona ni kama okay, it is something good to me until this thing comes to you. Wacha siku yenye wewe ndio utaitwa ifike ati ni wewe sasa ndio unaitwa ukachapwe, ndio utajua hiyo kitu haikuangi mzuri. We used to run, hata unaweza vunjika mguu ukikimbia ati uende kuitana, ama ukitumwa ati ende uniletee kiboko, wewe ndio unataka ukimbie sana. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa ulete kiboko. Siku wewe ndio utatumaniwa uletee, utaona vile watu watavunjika mguu akikimbia kukuletea. Ni God Manze episode 10. Yeah, tuko kwa episode 10. So this time round ninaongelelea hapo. There are some people to date they feel happy when you messed up. Wanasikia ako kwa shida, huyo nao sasa hata inafaa ingie ndani ya hiyo ngori kabisa. Ati umesema mfanyikiwa ati alipoteza 10K. Huyo hata anafaa apoteze 20. My friend, ile siku utapoteza hata 5 bob, you will cry the whole day, hata utaamini. I've seen this happening most of the time. Unaingia tu darasa hivi, ni maripoti from all corners. Oh, amefanya, amefanya. Everybody wants to say something about somebody else. Ndio aone the action you will take. If you don't take an action, anaenda anaripoti kwa another teacher until kama alikuwa amekosewa, anaripoti, anaripoti until I make sure mwenzake amechapwa. So the same case happens pia in the field ya kazi. Kuna mtu ataishi kukuripoti, ataishi kukimbia kwa boss, atoki huko, anakufia huko, akiona boss ako tu nyuma yako. Teacher huyu ni kama hiyo ni wanafunzi, ni kama huyu afanyi hata hujaona. Oh, ni kama hata hajafanya, umesema tu ni kama. So hiyo boss unakimbianga huko. Oh, amefanya. Oh, ni kama anapumua sana kwa ofisi. Oh, ni kama huyu anakula chakula mingi kwa kazi. Ripoti tu. It is okay, we ripoti. Yeah, it is your duty. Do it diligently. Report as much as you can. Yeah, it is good. Keep reporting. Sawa. Until the day that boss that you're reporting to will come to know the truth. Kitakuramba wewe mwenye unaripoti. I used to work with some madam mwenye when I would work, she would come to my doorstep. It's like a tick on the cow. Ni kama amekukwamilia, anataka tu anyonye ile damu.
Unafunza ako kwa mlango, anataka tu aone ni nini hajafanya vizuri, akimbia ripoti. Ni nini hajafanya, akimbia ripoti. One day it was very cold, I decided to lock the door of my class. So, do you know she ran and reported to the management. Ati Teacher Ruth amefunga mlango akifunza. She knocked my door hard, so hard, and asked me to open the door nikifunza. Mind you, yake akifunza amefunga. Ye yake amefunga. The other teachers have locked their doors. Okay, mbona yangu? Mi sina issue na her reporting me juu ya kufunga mlango because that's not a big deal. Okay, nimefunga. Wewe ulikuwa umefunga yako ndio utoke ukuje kuniripoti. Ukaambiwa ndio umwambie afungue. Wewe hiyo yako mbona haijafunguliwa? Keep reporting, mama. She reported, she reported, and funny enough, hiyo kuniripoti alikuwa ananiripoti, she got demoted with all that effort ya kuniripoti. Not like, okay, I'm not laughing for the fact that she got demoted. I'm just imagining all the effort she was putting in kuniripoti just because I locked the door of my class nikifunga. Is it a crime surely? Locking the door, kuna baridi. Normally I open my door. So this one day yenye nimefunga ndio ina cause chaos in the whole workplace. Hey, she knocked that door. I actually thought it is something bad that is happening. Nilifungua mbio. She at first what she did, she came to the window, akasukuma, ikafunguka. Anaona vizuri I'm still teaching. She knocked the door, she knocked the door, nikafungua. Namuuliza ni nini, ananiambia umeambiwa na mkubwa ufungue mlango. And I'm like, for heaven's sake, your door mali umetoka ulikuwa umefunga. When I look at the other doors zimefungwa. The weather is not that favorable. Why should I open my door? So her problem was not my door being locked. Her problem was I was her target. Kuna watu wanakujanga kazi amekutarget like the dart, ile game ya dart, ametarget a hit pale katikati. Unaambiangwa pray daily, wewe hutaki kuomba, na kuna mtu amekutarget hapo na hiyo dart yake. Let me use this. Let me use this. Amekutarget tu na pen yake, anataka irushe igonge pale katikati, asikie ukiambiwa umefutwa kazi ndio afurahi. Like, okay, just tell me, okay, walimu, maybe mimi ndio sijui. Is there a class that is not supposed to lock the doors zingine zikiwa zimefunga? Ama what was happening with mine? Mbona mimi naambiwa yangu nifungue na zingine they are still locked, including ya mwenye amekimbia kuripoti kwa mkubwa. Niambia mkubwa amesema fungua mlango. Anyway, I started by singing a song. Wacha kukua a pest, acha kuwa a tick on the skin of a cow. Acha kufuatilia watu. Ukifuatilia, ukimulika na torch to make sure they are out of their workplace. Juu hata akienda hautapewa ile mshahara yake. But it is good at times. Okay, mtu akikupush hivyo, please kindly don't feel bad. I told you in one of my videos, Some people are sent by God to push you to a different level. When this happens, kindly, if you're pushed to a different level, now yes, you songe. Because I moved from that place, and trust me, where I went, I grew, my experience improved. Because hata kwenye nilikuwa, hata akikimbia tu kusema nimefunga mlango, I wasn't gaining anything at the moment. Ile ya umefika a level where you're not growing anymore, you're not gaining any experience. So, okay, me, I have no issue with anybody reporting. You report. Wacha kufunza. Wewe chungulia, angalia walimu wengine, yeye anafanya aje, ukimbie uripoti. Sasa yeah, don't bother with yours. Yako itajifanya. Instead of teaching, wewe uko hapo unachunga wengine. That is why kinakuramba mahali huko, because you take most of the time concentrating on others instead of building your own self. Hey, hakika huyo alinifuatilia. We. Naye alikuwa ananifuatilia. Anataka ajue Nimeingia saa ngapi? She was the deputy. Anakuja anawauliza, amefanya, ako wapi, anafanya nini, ako na nani? It happens, it happens. Na nimewambia tulikuwa tunafurahia pia sisi tukiwa primary. Yani that thing thrills your heart. Sasa I guess ni kama huyo kuifanya akiwa primary amekuja kuifanya saa hii vile amegrow akiwa kazi. Na pia take it positively. Wewe wacha akupush. Aseme wewe hajafunza, go back and teach. Akisema hajafanya hivi, you go and do. Yeye hana hiyo time ya kufanya, yeye anashinda akikusukuma, akiangalia, correcting your own mistakes. You'll grow to greater levels depending on the attitude when you receive this information. Don't take it to heart, because actually we used to talk. Mi nilikuwa naongea naye vizuri tena sana. I never had anything in my heart, but at first nilikuwa nashanga, of all the doors, my door. Ameacha watoto wake, amekimbia kwa mlango yangu. But then it is happening. I'm glad it is a new month. New vibes, positive vibes. Tulisema hiyo mambo ya makasiriko, mambo ya kuweka watu kwa roho yako, we, your heart will explode. We said this, binadamu wengine ni wakorofi, hata ukinyamaza watasema tu. Ajira yao kubwa ni masengenyo, usigombane nao, wanapita tu. Hata wakinyamaza, la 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 la. Enda utafute hiyo wimbo uone information inakwambia hapo. Raha jipe mwenyewe. Stop holding things to your heart. Do your work diligently. Human beings don't need to approve your work. Yeah, they don't. If God alikuwa ameweka tick, it is you. No human being will remove that tick that God had placed there. Jimmy Gait aliimba, Mungu akiweka signature ili ubarikiwe, hakuna anayeweza kuivuta. Nobody, nobody, nobody anaweza kuifuta. Kwenye unafanya kazi, wakisikia fununu ya kwamba utapewa promotion, wanaenda kichini chini, kwa bosi wako wanakusema mabaya ati ndio usikue, usipromotiwe. Don't mind, don't bother. Do your work diligently. Always pray while doing your work. And you know your progress, you know what you're doing at your workplace. Don't wait to be affirmed by others. Nobody will ever affirm you. Nobody is there to affirm you. All we will do as human beings will criticize your work, will make you feel bad about your work, will make you feel worthless. But for me today, it is positive vibes. You are appreciated. Your little effort is appreciated. Na hapo mahali unafanya kazi, if you're doing it diligently, congratulations. On behalf of that person who doesn't want to see your work, mi nimekuambia congratulations. Your efforts are noticed. Yes, one day you'll be rewarded accordingly. Usingoje affirmations from others. Don't wait to be recognized. Usifanye for recognition, do it for your own. At times, niliwaambia kuna kazi zingine unafanyanga wewe mwenyewe una feel vizuri. If it makes you happy, do it. Don't do it for others, do it for yourself. Do something that will make you happy. Put yourself first. Unajijua vizuri. Kuna ile part tunaandikanga kwa CV. Ni CV ama ni application letter, mimi sikumbuki ni wapi. Mahali tunaandikanga, I guess ni CV. Mahali watu wanasemanga that they can work under minimum supervision. Don't work under minimum supervision. You work without the supervision. Work without the supervision. Don't wait to be supervised. Ndio uambiwe, hey, here you did well. We are not here to do that. It will never happen. Not in this world. But always learn to appreciate yourself. Umemaliza A certain period. Have you seen your efforts? Sometimes ji appreciate mwenyewe, go buy yourself some gifts, ji appreciate jamani. Tunaelewana? Yeah, na wale wengine wa kuripoti ripoti, put more effort in your work. Hii mambo ya kuripoti ripoti, unless you are a supervisor, tafadhali wacha. Give people peace of mind. Hata una cheo, anafanya nini? Oh, amevunja nini ya we. Admin is out. See ya in the next episode. Yani God manze. Thank you so much for always watching my videos. Bye bye.